Hii wiki ama hata huu mwezi wa saba, July, nakwambia imekuwa chai after chai, chai after chai, hakuna hata kuosha thermos hata kidogo. Unakaa tu hivi kidogo, chai kidogo chai. So nataka tuongelee chai ya Belle na Mluo. So allegedly, apparently, turns out huyu dem anaitwa Belle alikuwa na date na Mluo, but now they parted ways because of issues zenye walikuwa nazo. So this lady called Belle amekuwa akikeep record, screenshots, receipts za relationship yao from time yenye alianza kuona ma red flags, and I believe it's from like way back, but sasa ameanza tu kurelease zile zenye alikuwa anaona ah, hiyo haiwezi. So turns out, like mtu akiwa in a relationship kuna venye watu unapiga udaku snow. So it was the same case with ML Mluo na anaitwanaje, Belle, right? But now theirs was a little bit different. Yes, wanapiga udaku, but yao it's a bit salty. So kwa zile screenshots tunaona Mluo alikuwa na trash talk mabeshti wake, si unajua ile clique kina Rono Mwirigi, Lisa Gitau, I believe Lenny Vibes, I hope sijasahau mtu mwingine, Sandy, the lady for Sandy ni ule wa sasa kababa, yeah. So na Mjaka fine, like unaona hiyo tu clique, although si wote wamementioniwa so far kwa hizi files za Belle, but au wote alikuwa na trash talk hao wasi wote, na kuna mse alikuwa anaitwa Dante alikuwa na trash talk hao wasi wote kwa nani? Kwa Belle. Now obviously juu Belle ni partner wa huyu Mluo, tuseme maybe ameambiwa kitu, si ata react? Maybe anaweza sema mbwae kitu kaa hiyo, like sisemi alisema hivyo, but I'm just saying like that. So fast forward, so ilifika time yenye she felt something was off, na hadi akaenda akaconfront wale mabeshte. But now umsee kumbe alikuwa na trash talk demu yake huyu sasa Belle kwa hao watu pia. And then there was a time she fell into depression. Oh my God, aki mimi hata usiwahi tamani depression, juu depression can make you stay in the house, hauogi hata kwanza ikishapita siku moja hujaoga, upite ya pili hujaoga, joto imeisha for you. Because and then for her it got worse, juu alisema hadi kuna time hakuwa anaoga hata for like a week. A girl is depressed, na mwanaume alikuwa na nini, ana talk down on her when she was in that kind of state, to an extent ati hadi ana nini, analeta mabeshte zake in the house, and then he makes her look bad in front of the friends, the mutual friends. Ogopa watu. So hii nakwambia chai. So tuende, kuna incident moja yenye ako like place, maybe ameenda ku meet like a brand manager and stuff like that. And then there's an incident where he talked negatively about the brand manager, and then like anaambia Belle kuhusu the brand manager, and then on the other end anasema negative shit about Belle to the brand manager. You see, like the pattern continued, but I'm just telling you the part of the story yenye najua ya Belle. Now, to an extent that kazi iliharibika, because like you cannot have like personal interest kwa kazi, sitaharibu. So like according to Belle, amejaribu hata kwenda kwa mabrand zingine zenye anawork nazo na amemharibia just because of mudomo, like trash talking and also like making himself look as if he's the victim. This is all alleged, because it's not even alleged, like based off of these screenshots zenye tumepata, allegedly, because I also don't know like Mluo in person, but I support a girl, I support this lady.
So tusonge kidogo. At one point ako kwa meeting na the brand and the brand manager, and then he's telling her, oh, hata nakuja. I think it was a meeting, ati hata nakuja, acha nikuje, sijui alikuwa tu anasema negative shit about that kind of environment. Anamwambia, acha nikuje home. Si dem obviously una support mtu wako, unamwambia, ah, wakwende na huko. Sisemi alisema hivyo, but wakwende, oh, anakuboa, wakwende na huko. And then anamwambia sasa kuja tu home. Oh my God, first of all, the screenshots of the kind of food that this lady used to cook, nimependa mi mwenyewe. Now, turns out, even about the food, MLUO alikuwa anasema kwamba ile food yenye huyu dem anapika ati ni kama anampoison, because every time anapata like a stomachache, food poisoning or something. But turns out ati pia ati Belle hakuwa anakula, so I don't understand. But you do know kuna wale watu wenye like me, mi nikipika sahi, I'm more likely not to eat that food. First of all, let me not bring any personal interest up because it's not my story. Ugh, what am I even doing? So fast forward, kuna boys fulani alikuwa anaitwa, kuna day moja walikuwa tu wamekaa, and then alikuwa anaongelea beshte yao, sijui alikuwa anataka wapike, but sasa Dante alikuwa tu kwa nyumba, so ni kama alikuwa anangoja waende because umse ni kama alikuwa amezoea kukula tu, so walikuwa ni kama anataka isi ati wa alikuwa anataka aende so that they can continue with their normal day, probably like fix something to eat and shit like that. But ni kama Dante alikuwa amezoea. Hebu someone check on Dante, amekula leo? So fast forward, hey, so chai ikaanza kuja. Chai ya jana ilikuwa BELLE posted a screenshot of how MLUO was chatting with a girl who was in high school in 2024. And now, that's for me, that's what caught my attention sana. You see, like, hii conversation ya like being in an abusive relationship, it's a conversation that obviously from the beginning tulikuwa tunajua. And what gave me hope was the fact that BELLE alikuwa amejitoa in that relationship. Off, I didn't even tell you, there was a time MLUO alikuwa ni kama walikuwa in the relationship and BELLE was so fine with it. But now MLUO went ahead to like tell the friends that she was not okay with like them parting ways. Like kinda she was being dramatic and clingy and shit like that. But turns out it was the complete opposite. She was okay with leaving because hadi alikuwa analeta screenshots. Now, on the day of leaving, Susi like ashatoka, ameenda. So she sent the cousin, I believe a younger cousin of hers, to go and pick her stuff. Now wakati alikuwa anaenda kunini kupick her stuff, kumbe MLUO ati alikuwa ameambia Sandy Kababa, Sandy, this girl, hi Kababa, umekula? Yeah, that babe, MLUO alikuwa ame spread some rumors that since BELLE was not bathing na alikuwa tu anataka anakaa tu kwa kitanda afanye anything, alikuwa hadi na kunguni. So you see zile vitu zake zenye zilikuwa kwa nyumba ya MLUO zilikuwa zimetolewa, ziko tu hapo nje karibu na gate. Sandy was handling hizo vitu with gloves. Can you blame her? No, you cannot. And also, there's the speculation that MLUO had been cheating with like other people as well. Like now there was a lady mwenye hakuwa anataka ati kumuona with babes around him. Hey, Kena K. So fast forward, it's not even funny. Let's talk about him conversing with a high school babe and hata kumlenga and stuff like that once in a while. Let's talk about that. Unajua kuna maharagwe inaweza kuliwa 35 years in prison because you don't even know, like, huu dem hadi hakuna screenshots. And also it pains me that hakuna, ni kama hakuna mse aliside with BELLE, especially the ladies. However, you're more likely to side na mtu wa kwanza mwenye amekuja kupeana story. So since the said guy alikuwa sha trash talk BELLE kwa mabeshte, na maybe she was just like an addition to the group, maybe alikuwa amemeet mabeshte zake kitambo, it's more likely that walimwamini Na waka move on just like that. After all, he was proving them right every now and then. Dem haogi, amekaa kwa nyumba, ndo huyo, kumbe ni depression.